Kuwajuza kile ambacho.
Okay. Assalamu alaikum. Ndugu zangu wa Kristo, tunasemaga tumsifu Yesu Kristo, eh? Yeah, kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, siku ya Jumatano tarehe 3 mwaka 2024. Siku ya leo ndugu zangu waandishi wa habari, tumewaita kwa mambo kadhaa ambayo yanaenda ku happen mwezi ujao. Jambo la kwanza, tunatambulisha pambano letu ambalo litafanyika tarehe 24 mwezi wa pili. Pambano ambalo litakuwa ni pambano kubwa. Katika uandaaji wangu wa mapambano nadhani hili litakuwa pambano kubwa zaidi. Tulifanya FAYHEROES Fighting season 1, tukafanya season 2, tukafanya season 3 ambayo ilifanyika August, na sasa tunaenda season 4 ambayo inafanyika mwaka huu 2024. Kwa hiyo ndugu zangu, tunawakaribisha sana kwa sababu bila nyie hatuwezi tukafanikisha jambo hili. Naamini waandishi wa habari ni pati kubwa sana ya sehemu za mabondia na sehemu za mapromota pia. Au sio? Sio wote na nyie tunategemeana. Bila nyie hatuwezi kufika naamini, au sio? Kwa hiyo karibuni sana. Mbali na hapo tutakuwa na mabondia tofauti tofauti, kuna Nasibu Ramadhan, kuna Loren Jafet, kuna Salimu Mtango yuko njiani anafika, kuna Kasimu Amadi, kuna Amadi Furahisha, mabondia wapo wengi, kuna Ali Mwilangi, mabondia wapo wengi sana ambao wataenda kupambana. Naamini pambano hili litakuwa kubwa sana. Kuna kina Jessica Mfinanga, kuna Bwana Lupakisio, kuna Omari Sultani Upinde, kuna Saidi, kuna bondia mpya anaitwa Muhammad Saleh. Lakini mbali na hapo pia tutakuwa na mabondia kutoka nje. Kutakuwa na buti kama 3 au 4 ambazo zinatoka nje. Kwa hiyo tutawapa nafasi mabondia kuzungumza kwa sababu nadhani wapinzani wao wanawajua ambao wanaenda kupigana nao. Mbali na hapo pia niko na partner wangu ambaye naandaa naye this time niko naye kwenye issue nzima ya mpambano mzima ambao tunaenda kuufanya. Kwa hiyo nitaruhusu naye aongee mawili matatu badala ya kufungua kikao hiki. Karibuni sana.
Okay, mimi naitwa Alsem Kanini, na actually sitaongea mengi but just tusubiri tuone like what tunaleta. Cha muhimu kusema ni kwamba like mkitaka information zaidi kuhusu hili pambano, tunayo website yetu ni www.eventzetu.com. Hapo ndio tutakuwa tunaweka kila kitu ambacho tutakuwa tunakileta. Asanteni.
Karibu sana. Nadhani mpinzani main card atacheza Nasibu Ramadhan, atacheza na jamaa mmoja anaitwa Emmanuel Jara ambaye ni bondia mkubwa kwa nchi ya Namibia, ni mtu ambaye ana nyota 3, ndo atacheza main card. Lakini support main card atakuwepo pia Loren atacheza, na pia yupo Mtango pia naye atacheza pia. Loren atacheza na bondia kutoka nje pia, na Mtango pia atacheza na bondia kutoka nje. Kwa nini tumefanya hivyo? Tumefanya hivyo kwa sababu sio kila siku lazima mabondia wetu wapigane wenyewe tu, wavunjane wenyewe, wakati wapo mabondia ambao wanaweza wakacheza nao na ikawa faida kwa upande wao pia. Kwa hiyo tunahitaji kuwakuza mabondia wetu. FAYHEROES imegundua kwamba inahitaji kutoa support kwa mabondia, kwa sababu kuwapiganisha mabondia kila siku wenyewe ndani tu kwanza ni kuwadumaza, lakini pia hatuwatengenezei connection mabondia kukua zaidi, au sio? Kwamba tunaonyeshana ubabe tu wa kila siku hapa na pale. So naamini mechi zitakuwa kubwa, na naamini pia tunavyozidi kuendelea tutafanya mambo makubwa zaidi, au sio? Ikiwezekana next time kila bondia atakayecheza atapata opponent wake kutoka nchi tofauti. Hicho ndio kitu ambacho tunatarajia, ili watu waenjoy kuona mikono inapigwa. Mabondia wanaokuja wote ni wakubwa na ni wazuri pia. Kwa hiyo kama kuna swali lolote, fighting zitakuwa 9. Wadada kutakuwepo na Jessica. Kuna mtu ambaye tulihitaji rematch naye, alicheza naye juzi, lakini kidogo imekuwa ngumu kwa sababu ya mambo yake binafsi, lakini still kwamba tunatafuta bondia mwingine ambaye atakuwa mkali zaidi wa kucheza na Jessica, kwa sababu yule hakuwa mkali, kwa sababu wakati Jessica anacheza binafsi hakuwa sawa.
Sisi kama management tulikuwa tunaelewa alikuwa na tatizo la goti, na goti muda ule alipanda goti lilikuwa limevimba. Watu ambao walikuwa wanaangalia live Azam pia waliona wakati anapiga shadow pia alikanyaga maji aliteleza. So nadhani kuna vitu ambavyo tunahitaji kuviweka sawa. Ila naamini Jessica atacheza, ni bondia mzuri pia. Na kuna mabondia wengine pia wakubwa kama Rupa pia ni bondia mzuri. Yeah. Kwa hiyo wapo mabondia wengi wazuri sana. Kuna Kioko, wengi wanamjua Kioko, ni bondia mzuri, amecheza, nadhani hili litakuwa pambano lake la 6 kama sikosei. Kwa hiyo vitu kama hivyo.